Nilimuita Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika aweze kuchangia.
Nakushukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja iliyo mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kwa kusema namshukuru sana Mheshimiwa Bashe kwa kutupa bajeti ambayo imekuwa ni nzuri. Lakini niseme wazi, napata tabu sana kusema naunga mkono kwa 100%, na kama nitaunga ni kwa sababu tu bajeti hii bado inaendelea kuwapa ruzuku ya mbolea wakulima. Lakini nina matatizo makubwa sana na maeneo ya umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeangalia sana hii bajeti na nimeangalia fedha tulizotumia kwenye eneo la umwagiliaji. Kuna skimu za kila aina hapa, skimu za 42 mpya, kuna block farms zimeanzishwa, kuna mabonde ya umwagiliaji, kuna skimu nyingine 30 za hekta 69. Mheshimiwa Mwenyekiti, skimu zote hizi ukiziangalia kwa ujumla wake, watu wa Njombe hatumo. Kwa hiyo inanipa shida kuelewa allocation ya resources hizi muhimu kwa watu wa Njombe na mikoa mingi ya nyanda za juu kusini hatumo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachonisikitisha zaidi
Taarifa, taarifa mwenyekiti. Taarifa.
ni kwamba
Mwenyekiti, taarifa.
ukiangalia kwa karibu zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wa Njombe tuna zao la chai.
Atoe taarifa.
Mwaka 2015 tulikuwa na Chai Vision ya kuweza kuzalisha chai na kurecruit watu karibu wakulima wadogo wadogo wa chai 2500. Na lengo hilo limefanikiwa, wameweza kulima karibu hekta 2300 na tumerecruit wakulima wadogo wadogo karibu 300. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika Njombe Vision kulikuwa na kujenga kiwanda. Kiwanda kimejengwa na kiwanda ni kikubwa, kimejengwa na kampuni ya Unilever kama package ya kusaidia wakulima wadogo wadogo. Kiwanda hiki kinapokea majani kilo 50,000 kinatakiwa capacity yake, lakini wakulima wadogo wadogo hawa wameshindwa kupeleka majani kufikisha kiwango cha capacity ya kiwanda. Wanaweza kupeleka majani tani kilo 15,000 na watu wa Lupembe wameongezea, tumefika angalau kilo 30,000, bado tuna deficit ya kilo 20,000. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kitakachotuwezesha, na kiwanda hiki kinatishiwa kufunga kwa sababu kapasiti yake ni kubwa na uwezo wa kuleta majani ni mdogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitakachotuwezesha peke yake kuweza kiwanda hiki kuendelea, wakulima wadogo wadogo kuendelea kusupply majani na wao kuongeza kipato na ajira, ni kama tunaweza tukaongeza uzalishaji wa majani ya chai mabichi, na kitakalotuwezesha moja ni umwagiliaji pekee. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mazingira kama haya nipende kusema kwamba nilitegemea sana kwamba kwa kweli bajeti hii ingeangalia maeneo kama hayo. Na turudi nyuma tuangalie katika principles za uchumi, ni vema kuconsolidate the gain. Watu ambao wamejituma, wamefika mahali, wameanza wadogo wadogo, wana uwezo, wamejiwezesha wenyewe, tukawasupport kwanza kuliko kuchukua resources nyingi na kuzitupa na kuzituma kila mahali. Hakuna ubaya kuwa na block farms, lakini tuangalie, tuconsolidate pale ambapo tumefanya vizuri kwanza. Kwa hiyo nitegemee na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma kwenye mpango mzima bajeti ya Mheshimiwa Waziri kwenye maeneo hayo ya chai, sio kwamba ameacha kabisa. Anachosema wataendelea kufanya utafiti. Hivi ni utafiti gani wa umwagiliaji wa chai unataka kufanya? Mwaka 2019 Halmashauri ya Njombe ilianzisha mpango wa umwagiliaji wa chai kama pilot project, na mimi nilipoingia bungeni, mtu wa kwanza niliyemchukua kumpeleka Njombe alikuwa ni Waziri wa Kilimo Mkenda, Profesa Mkenda. Walikwenda tukaangalia maeneo yale na ile project nzuri sana ya block farm ya wakulima wadogo wadogo. Hatuongelei large scale farming hapa. Wakulima wadogo wadogo wa kawaida, akina mama na akina dada na akina kaka. Ile program ilitakiwa sasa irun kwenye zile hekta 2500. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mazingira kama hayo, kuna sababu gani ya wizara kutoliangalia eneo hili la muhimu sana la umwagiliaji? Na ukiangalia Mheshimiwa Bashe anasema yeye anaangalia bajeti yake inaangalia ilani ya chama, inaangalia mpango wa miaka mitatu wa miaka mitano, lakini kwenye ilani ya chama akisoma vizuri peji 38 mpaka 41 kifungu 37D kinasema serikali na kupitia Wizara ya Kilimo itafocus zaidi kuongeza uzalishaji wa majani ya chai na kuongeza tija kwa wakulima wadogo wadogo wa chai. Unawezaje kuwaacha hawa? Baada ya kuliongelea hilo kwa sababu ya muda, lakini niseme Chai ni ubora. Tanzania bado chai yetu haina ubora, na bodi ya chai inatakiwa iongeze nguvu kusimamia ubora wa chai. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende haraka haraka kwenye mbolea. Sisi tunaishukuru sana serikali na wakulima wa Njombe wanaishukuru sana serikali kuendelea kutoa mbolea ya ruzuku, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mpango huu mkubwa. Na nipende kusema tulitegemea kwamba dosari zingeangaliwa za mpango ule uliopita ili kuweza kuboresha mbolea ifike kwa wakati kama walivyosema wenzangu. Lakini kwa Njombe tuna kitu tofauti. Sisi ni wakulima wakubwa, wana Njombe ni watu wanaojituma, ni wana Njombe ni watu hodari wa kilimo, na hili halipingiki mahali popote. Msimu wetu wa kulima ni tofauti na maeneo mengine. Mbolea ya kupewa eka, mbolea mifuko mitatu kwa eka haitutoshi. Ni hiyo mbolea ni kwa ajili ya mahindi peke yake. Ukienda kwenye viazi tunalima misimu mitatu katika mwaka mmoja. Tunalima Oktoba, Novemba, tunavuna Disemba. Tukipanda Februari tunavuna mwezi Juni. Halafu tunakwenda, wamejiongeza wananchi wa Njombe wanalima kilimo cha kumwagilia cha asili ambacho na chenyewe mwezi Juni wanaanza kuvuna mwezi Septemba. Tungetaka tuongezewe mifuko ya mbolea angalau sisi tupate kwenye kilimo cha viazi peke yake mifuko minne mpaka sita ingefaa kwa kila eka ili tuweze kuendelea mbele. Na nipende kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili unaona kunatokea uchakachuaji na hatuwezi kwa protect wachakachuaji, lakini ukweli ni kwamba demand ya mbolea kwa maeneo yale ni kubwa mno kuliko supply na haiji kwa wakati, na hiyo inasababisha watu wasio waaminifu kuingia katika schemes za kutaka kutengeneza na kuuza mbolea kujipatia fedha. Na muunga mkono waziri kusema kwamba sasa tutafanya hili jambo liwe jinai, na lisiwe jinai tu, tulifanya kabisa liwe ni uhujumu uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa parachichi kwa sababu muda umeniishia. Nimeona tuna mpango wa kuongeza uzalishaji wa parachichi na wapongeza wakulima wa Tanzania na hasa wa Njombe, manake ndio wazalishaji wakubwa wa parachichi katika nchi hii. Tunategemea tumefika tani 29,000 na tumepata karibu milioni 52, lakini tunategemea kwenda kwenye tani 50,000 mwaka 2025. Kufikia hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tunahitaji mambo mengi sana ya kufanya, lakini mojawapo Njombe tunaomba kwenye viatilifu tuangaliwe kama vile ambavyo korosho wanapewa ruzuku kwenye salfa, na sisi tupate ruzuku kwenye madawa ya ukungu ili tuweze kuongeza uzalishaji.
Asante sana Mheshimiwa Mwanyika.
Nakushukuru sana Mwenyekiti, na nitaomba maelezo mazuri kwa nini Njombe haipo kwenye umwagiliaji.
Asante sana, tunaendelea na.
Asante sana.